Sauti, mtu mwenye followers, mtu mwenye watu mitandaoni. Mange Kimambi anapiga umalaya yake, tuachana naye. Lakini wamemtafuta nani? Polepole Polepole ameomba mahela mengi ndugu yangu. Haiwezekani mtu uache balozi. Nchi ambayo uniambie Dr. Samia anakosa gani? SGR imejengwa, kwa hiyo anakosa. Si mlisema haiwezekani na marais wote walishindwa. Kwa mtu amejengwa, mtu amejenga SGR na ameweka mpaka treni za umeme, lakini ameweka treni za mizigo. Ameshindwa. Bora Nyerere megawatts 2115 hiyo hapo. Na amesema mchakato wa sasa hivi wa dira ya taifa ni kuongeza taifa letu umeme wa ziada megawatts 8000. Hiyo 2500 tu, megawatts 8000. Mama amekuta megawatts 1000 tu. Sasa hivi tumeongeza kwenye grid ya taifa megawatts 2115. Issue ni mifumo. Anataka kuongeza megawatts 8000, huyo ni mbaya.
Hapana.
Nikujazie kitu hapo cha kukujazia, usikate, acha tuendelee.
Ndio, karibu. Manaendelea.
Cha kukujazia ni kitu kimoja, taarifa zilizopo.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Ndio.
Ushanifahamu? Polepole, tatizo kubwa ni hati chafu ndiyo iliyokuja kumpagawisha. Ni hati chafu, matumizi mabaya ya fedha. Mimi Yonah juzi kipindi tuko kwenye presi nilizungumza kitu kimoja, nilisema hivi, tukirudi watu wa sasa hivi zimeanza kurejea zile klipu zake. Tukimsikia hata Lema wa Chadema ameshamzungumzia Polepole juu ya usaliti wake wa kumsaliti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa.
Ni kwa sababu ya tamaa ya maisha yake yeye binafsi. Ukisikiliza zile hoja zake za juzi, tujiulize kipindi ambacho watu walikuwa wana trendi kuwekwa kwenye viroba ilikuwa ni kipindi gani? Kipindi yeye ni nani? Kama hayo mazungumzo. Ushanifahamu? Ni kipindi chake yeye, na katika kipindi ambacho hata baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawakupenda uongozi wake kwa sababu udikteta, yeye akiwa kama mwenezi alikuwa anauendeleza udikteta ndani ya nafasi ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Ushanifahamu? Anapozungumza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ifanye vizuri, naweza nikasema ni unafiki. Kuna mzee wetu alisema, Mzee Nyerere, kuna baadhi ya wanasiasa ni malaya malaya. Ushanifahamu eh? Mmoja wapo ni huyu. Tunapozungumza umalaya maana gani? Hana msimamo unaoeleweka. Mtu kama yule kupewa 200 kuuza nchi ni dakika 2, anachokizungumza Yonah ni sahihi. Ushanifahamu eh? Polepole kama Polepole mpaka sasa hivi ameshakata tamaa. Juzi we mwandishi ni shahidi, niliwaambia wa Yonah kama unakumbuka, hatofanya press akaita waandishi, labda mimi niite mbwa. Ameita waandishi,
Hapana.
kafanya press conference ya nini? Ya online. Ushanifahamu? Watu wengi wameenda kupapatikia nini? Zile video zake. Polepole na mimi ni zaidi yake. Polepole na Yonah, Yonah ni zaidi yake. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi.
Kombo, moja kati ya jambo ambalo pia lilizuka juzi, labda Kombo na Yonah mtanijibu, baada ya Polepole kuzungumza, tunajua kwamba siku chache za karibuni hapo kwa kufanyike mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kupitisha wale wagombea ambao majina ya wale wagombea ambao wanakwenda kwenye mchakato mzima wa wanani. Moja kati ya kitu ambacho nimekisikia kinazungumzwa ni kwamba CCM kama baada ya Polepole kuzungumza wameghailisha baada ya kuona upepo hauko vizuri, mambo yanasemwa hivyo, yanazungumzwa hivyo.
Naomba kwanza kabla sijakuruhusu. Iko hivi, Chama cha Mapinduzi.
Kama watu wamemuogopa.
Nisikilize kwanza. Polepole ni sisimizi tu kwenye CCM. Hana mchango wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huyo Polepole hana mchango wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni takataka kama takataka nyingine. Ushanifahamu? Yule ni takataka kama takataka. Chama cha Mapinduzi hakiwezi, fact nyingine atakupa Yonah. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuhairisha eti mkutano kwa sababu ya Polepole. Chama cha Mapinduzi kina mipango. Chama cha Mapinduzi ni nchi. Tunapozungumza serikali ni Chama cha Mapinduzi. Tunapozungumza mstakabali wako wa miaka wa maisha yako kwenye nchi ya Tanzania, amani yako inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tusembuse na mtu mmoja tu asiyekuwa na CV wote, mlala hoi tu, tapeli wa siasa. Kipindi cha Jukwaa la Katiba alikuwa anaiponda Chama cha Mapinduzi kama sio yeye. Ushanifahamu? Kipindi cha JK, kipindi cha Kikwete, cha mzee wetu Magufuli, akageuka akawa mwema. Huyo ni mtu sahihi kweli? Huyo ni mtu sahihi? Kipindi cha Daktari Samia kashaona ukingoni, ubalozi anaelekea ukingoni, anaanza kugeuka. Mara ya kwanza alijambisha, kipindi cha mwanzo alijambisha ili apate uwaziri. Kweli akajambisha, akafanikiwa, akapewa kama bwana tumpe tu. Wakiamini kwamba atakuwa na mchango. Tanzania tuna watu wana akili. Kuna watu tu wana akili kuliko Polepole. Mimi hapa na Polepole ukinifananisha naye, Polepole hana CV, yani hana CV kwangu.
Mimi nakubalika nchi hii bwana.
Anakwambia kishafika tu ngazi zote za uongozi katika nchi.
Ngazi zote, ngazi gani bwana? Ngazi kaenda huku na huku, ngazi za kuomba hizi issue za kuomba. Uwezo wake mbona hatujauona? Mbona watu walikuwa wanamlalamikia kwenye Chama cha Mapinduzi? Au eti watu sio mashahidi.
Wengi tu.
Watu walikuwa wanamlalamikia, yani ukitaka kujipima wewe katika uongozi, wanachama makundi yasigawanyike. Mimi sitaki nizungumze sana kuhusu CCM. Mimi ninachozungumza kuhusu Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu leo nimemvaa makusudi. Watu waumie, nampenda rais wangu. Yonah, jibu kwenye ile swali, kwa nini Chama cha Mapinduzi kimeahirisha kikao?
Okay.
Mmeahirisha, yanazungumzwa kwamba hoja za Polepole zimewatisha na kuanza kupitia tena majina, kwa sababu kuna wale ambao tulikuwa tunasikia ya kwamba wamekatwa.
Mimi
Kwa hiyo baada ya yale kuyazungumza Polepole, inaonyesha kwamba watu wameamua wakae chini kwanza, mchakato umekuwa mgumu mzito, upitiwe upya.
Na labda mimi ninachotaka nikusaidie na wewe ni shahidi. Hata wakati wa mchakato wa kuchukua fomu uliahirishwa, alikuwepo Polepole?
Safi.
Hakuwepo. Manake mchakato wa kuahirisha ni kwa sababu gani? Labda nikusaidie. Ratiba ya kamati kuu na kikao cha maadili kilikuwa kifanyike leo. Tarehe ngapi leo? Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, ili kuweka kumbukumbu sawa. Leo ikaingiliana na mchakato wa UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, leo wa Chama cha Mapinduzi, leo wana mchakato wa kupata madiwani wa viti maalum nchi nzima.
Hapa ulipo wewe ndo zote zinaendelea.
Moja ya wapigaji kura wajumbe wa mikutano hiyo wame effect hiyo mikutano ni Daktari Samia Suluhu Hassan, maeneo ambapo anaishi. Leo yule Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa kikao cha kamati kuu. Maana yake leo kwa sababu kuna mchakato nchi nzima wa kupata wagombea udiwani wa viti maalum, leo ndio kura za maoni zinafanyika nchi nzima. Angalia hii chama kilivyojipanga. Sasa hawawezi kufanya chama kimoja kinafanya vitu viwili vya kitaifa, kwa sababu kuna mikutano ya mikuu ya wilaya ya CCM nchi nzima inafanyika, na Dr. Samia ni moja ya mwanachama wa mikutano hiyo, kwa sababu ni mwanamke. UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, wanatafuta madiwani wa viti maalum leo tarehe 20 mwezi wa 7. Polepole ni nani? Kwa hiyo kwa sababu ya mchakato wa kupata madiwani wa viti maalum nchini leo inafanyika, wakasema kikao cha kamati kuu, na kwa sababu ya mchakato wa UWT unaendelea na wazazi wanaendelea, yani wakitoka kwenye madiwani wanaenda wabunge wa viti maalum wanawake hawa, wakitoka viti maalum wanawake wanaenda jumuiya ya wazazi, wakitoka jumuiya ya wazazi wanaenda vijana wanapata, wakitoka hapo ndio wanaenda kwenye mchakato wa chama. Sasa wakaona kuliko kuintamingo, kwa sababu utakuta jumuiya ya wazazi yupo Nchimbi, jumuiya ya wazazi yupo mwenezi, vijana yupo mwenyekiti wa umoja wa vijana Tanzania, sawa, yule kawaida yule yupo kwenye jumuiya ya vijana, manake wanaenda kupata wabunge wao wa kuteuliwa wale, sawa. Sasa kwa nini wahangaike wakati kuna michakato ya jumuiya za chama? Waanze na jumuiya hizi, wakimaliza tarehe 28 wanaenda kwenye kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo Polepole na marafiki zake, mimi mwenyewe nimemwona msomi, mtu ananipigia simu ananiambia kauli kama hiyo, nikasema kweli wewe, nikamwambia tu wewe ni msomi ndugu yangu, nikamjibu tu kawaida, nikamwambia kesho tarehe 20 kuna vikao vya kupata madiwani wa viti maalum, kuliko kuingiliana ni kikao cha kamati kuu na kikao cha maadili katika uchambuzi wa kuwapata wagombea wale watatu watatu katika kila jimbo. Ni vizuri wamalize hii michakato ya UWT, michakato ya jumuiya ya wazazi, michakato ya jumuiya ya vijana. Wakishamaliza wataenda tarehe 28 kupata. Hiyo ni kitu cha kawaida, wameingiliana ratiba na jumuiya ya wanawake. Sasa ni vizuri hivi vikao vya chini vikamilike ili kikao cha juu kieffect. Kitu cha kawaida ndugu yangu.
Kwa hiyo wale ambao wana fikra hizo ya kwamba watu wamekimbia baada ya mwamba kutema bungo juzi,
Na bungo lenu mnaosema la Polepole amezungumzia upande wa kiti cha urais, hajazungumzia wabunge. Hajazungumzia wabunge.
hivi sheria inaweza ikambana Polepole kwa aliyozungumza, ukiangalia
Ni uchonganishi, uchochezi. Ule ni uchochezi.
Kwa hiyo inaweza akafunguliwa chochote, kwa sababu ashakuwa kiongozi katika ngazi za juu za kitaifa.
Mimi mwenyewe tuna mpango wa kwenda kumfungulia kesi mimi na Joseph Yonah. Tuna mpango wa kwenda kumfungulia kesi.
Polepole.
Malizia Yona.
Polepole anachotafuta ni umaarufu. Na umaarufu yeye, maisha ya Polepole. Ngoja nikwambie, unajua watu wa Polepole, watu kama Polepole wako hivyo duniani. Huwa wakoga watu wa hivyo wapo. Yaani ukiangalia hata kipindi cha kwanza kabisa wakati yuko kwenye bunge la katiba, huyo anayemsema huyo, huyo anayemsema huyo, huyo anayemsema ndiye amempa hizo hela. Yaani Jakaya Mrisho Kikwete ndio maskini kwa upendo wake akaacha vijana wa kina Kombo mtaani, akatuacha sisi mtaani, akamteua Polepole kuwa kwenye bunge la katiba. Unakumbuka Polepole ameanza kujulikana kwenye bunge la katiba. Ile bunge la katiba Polepole alivyoenda kule walipata posho. Ndio Polepole akapata posho, baadaye akaenda Fema mashirika shirika haya, akaanza kutematema nyongo zake nini nini nini, akatoka akaja kwa Magufuli, akatematema nyongo zake. Polepole sio mtu wa stable. Ukiangalia clip zake, na wewe naomba uzifuatilie ukitaka nikutumie. Kuna clip moja anasema yeye sio Chama cha Mapinduzi. Ipo. Anasema chama cha kipindi cha Magufuli kabla hajaibuliwa na Magufuli. Na bahati nzuri Dr. Magufuli hayati alisema yeye anataka wapinzani, yeye wapinzani ndio waje kushika chama. Akamchukua Dr. Bashir kutokea CUF, akaja kuwa katibu mkuu. Akamchukua Polepole sijui kutoka chama chake cha Chadema huko, akaja kuwa mwenezi. Kwa hiyo Polepole amekuja kujishikiza. Polepole hana kadi ya umoja wa vijana huko nyuma, hana kadi Chadema yule. Sio alikuwa anafanya harakati zao, kumbuke kwenye mikutano alikuwa anatukana serikali ya CCM. Ngoja nikwambie, sera ya Chama cha Mapinduzi. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ngapi? Sera ya Chama cha Mapinduzi serikali ngapi?
2
Mbili tu. Sera ya Chadema ni serikali ngapi?
3.
Tatu, za kuvuruga nchi. Manake Polepole alisema ni serikali ngapi? Tatu. Sasa huwezi kupingana na sera ya chama chako. Yaani unaona mimi nilivyo ndugu yangu. Sera ya CCM watu wameumiza kichwa, wataalamu, madokta, maprofesa wa CCM wameweka sera pale. Mimi naungana na sera ile, naenda nayo mpaka mwisho. Na ndio maana huwa nakukumbusha kwamba hii sera ya CCM ndio imetufikisha hapa tulipo. Nchi yetu ni amani na utulivu, tuko hapa kwa sababu ya sera zile za CCM. Kuliko nchi za wenzetu. Ukienda kule Urusi, SSR, umoja wa SSR, so ile nani Urusi ya sasa hivi ilikuwa muunganiko wa nchi nyingi. Sasa walichofanya wakatengeneza serikali tatu. Maana yake serikali tatu inamaanisha nini? Nchi nyingine zote vile vile zina marais, alafu kuna rais mmoja wa jamhuri ana wizara tatu nne. Sasa kuna mtu mmoja yule wa Urusi, wa Gorbachev yule ambaye alikuwa muungano ule. Wakakaa wakawaambia acha ujinga, wewe ndio 98% ya bajeti ya serikali unaendesha wewe. Yule ana nini yule pale juu? Yupo rais wa muungano tu. Kwa hiyo wakina Nyerere wakati wanaangalia waliona hilo. Hatuwezi tukatengeneza sehemu ambayo kuna marais watatu alafu kuna mwingine yuko pale tunamlipa mshahara wa bure. Ni bora tumueffect mmoja, sawa, ambaye anatoka pande zote, atoke Zanzibar, atoke wapi, lakini awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini akiwa kwenye kipande cha Jamhuri ya Muungano anaendesha hiki kipande cha Tanzania hiki bara. Lakini kuna mwingine rais wa Zanzibar. Na ndio maana leo Mzee Mwinyi aliongoza kipande cha bara, sawa, na akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Dr. Samia ameendesha kipande cha bara lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ni kitu cha kutengenezea muungano ambao hawezi kuhoji, na ndio maana zile kero ndogo ndogo za muungano wanaendelea kuzidhibiti. Na hata itifaki ile ambayo ilikuwepo, hata sasa hivi ninyi waandishi wa habari mnaona itifaki imebadilika. Sasa hivi akitoka Dr. Samia anaingia mpango makamu wa rais, anaingia rais wa Zanzibar, waziri mkuu anakuwa wanne. Akitoka waziri mkuu anaenda makamu wa pili wa rais yule wa Zanzibar. Sawa, akitoka ndio anaenda naibu waziri mkuu. Fuatilia itifaki zote kwenye sheria utaona. Kwa hiyo ndio maana nawaambia Chama cha Mapinduzi hiki Polepole anachokisema hakijui. Kwa sababu Polepole juzi kwenye bunge la katiba alikuwa mpinzani. Baadaye akajichomeka Channel 10 akaanza kuzungumza zungumza, ndio Magufuli akamteua kwa sababu alikuwa anataka wapinzani waendeshe chama, akamteua Dr. Bashiru kutoka CUF kuwa katibu mkuu, akamteua Polepole. Na ndio maana miiko, maadili na mienendo ya Chama cha Mapinduzi haijui.
Kwa haijui
Hajui.
Hajui.
yule mbumbumbu mule
Mbumbumbu hajui. Anakuambia nimekaa unajua nikwambie, CCM inaanza kulea chipukizi ndugu yangu.
na
Polepole hakuwa chipukizi, hakuwa umoja wa vijana, hakuwa hajui hata jumuiya ya wazazi. Hajui. Yule amebebwa tu akawekwa pale, yaani mimi kama nikachukuliwa leo nikawekwa kwenye chombo chako bila kunieleza maadili. Polepole alichukuliwa akapewa cheo cha juu. Unaona mwenezi wa sasa hivi anaitwa nani? Amos Makalla. Unajua michakato ya Amos Makalla kupikwa mpaka kufika hapo. Umesikia alikuwa nani? Alikuwa mweka hazina wa CCM. Sio mpaka amefika hapo.
taifa
Amepikwa na Chama cha Mapinduzi. Unamjua huyu katibu mkuu Emmanuel Nchimbi, alipopikwa amekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, ameanzia chini mpaka akawa mbunge. Leo Polepole alichukuliwa kutoka Channel 10 akawekwa kuwa mwenezi wa CCM. Anajua nini CCM yule zaidi ya utapeli? Hajui kitu chochote. Bashiru yule ndio maana ameziba mdomo, kwa sababu yeye hajui Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kimemheshimisha, ndio maana amekaa kimya. Sasa huyu Polepole huyu kwa sababu mdomo, ana maneno mengi, anafikiri watu wanamuelewa, kwa sababu followers atapata. Kuna watu 1000, 2000 wako mitandaoni, kazi yao asubuhi mpaka jioni ni kuandika mitandaoni. Ndio maana nikakwambia mtu mmoja ana Instagram account 10. Kwa hiyo akienda kwa Polepole ya kwanza, ya pili, yeye mwenyewe amemsifia Polepole, amemsifia Polepole, na kwa sababu ana michakato yao ya mgombea wao nani, mwenyekiti wao wa taifa amewekwa gerezani, lazima wamkimbilie Polepole sasa hivi.
Mmoja.
Mtu mmoja yeye lazima wamkimbilie Polepole sasa hivi, ndugu yangu.
Yaani kwa sasa Tundu Lissu yuko ndani, kwa hiyo wanamtegemea Chadema wote.
Wanamtegemea Polepole.
Wanamtegemea Polepole. Ushanielewa? Chadema wote wanamtegemea nani?
Ndio amekuwa lulu.
Amekuwa lulu yao. Unaona? Nimemwona yule kijana tu wa Mwaipaya. Kila clip ya Polepole anakata anapandisha kwenye mtandao wake. Kila clip ya Polepole anakata anapandisha kwenye mtandao wake. Huu ni udhaifu. Ukishindwa kuwa na chama imara kama kilivyokuwa Chama cha Mapinduzi, ni Chama cha Mapinduzi ni chama imara. Ushanifahamu? Ukikosa kuwa na misingi ya kama Chama cha Mapinduzi, kama ukijua kama wewe uko CUF, uko Chadema, si uko wapi, huna chama ama. Ushanifahamu? Chama hakitetereki kwa sababu mtu kakamatwa kuwekwa jela. Hata kama mtu akikamatwa akiwekwa jela, chama bado kitaendelea na harakati zake na hakitapoa. Chadema imepoa hajapoa, nikuulize wewe?
Imepoa.
Wanategemea wanamnyenga nyenga Polepole na Gwajima wakahamie kule ili mradi uonekane watu wenye nguvu. Mbowe kakataa. Mbowe anasema sitaki kuwaona hao watu.
Kagoma.
Kagoma, Mbowe kagoma.
Sio ulimwambia dalali? Ulimwambia dalali. Kagoma. Na juzi umemwona kaibukia kwenye Dira ya Taifa 2050.
Amekataa.
Kagoma.
Watu wanakuambia
Mkisajili.
Nani Lema ameanza kuandika makala kumuomba. Si yeye mwenyewe ndiye alisema dalali anakiuza chama. Si alisema au kumbuke?
Alikisema?
Sikiliza hata pale Tundu Lissu aliposema anataka avikwe joho, sio avikwe heshima, alisemaje? Hatutaki madalali hapa. Kwa hiyo walimuita Mbowe madalali, dalali.
Sasa Mbowe kagoma kumpokea Polepole, Mbowe kagoma kumpokea Gwajima. Kwa sasa hivi wamebakia dilema, hawajui waende wapi. Ndio maana juzi katika statement zao mwanzo Gwajima, kama unakumbuka, alizungumza neno hili. Akasema kwamba mimi hata nikiondolewa Chama cha Mapinduzi hakuna tatizo. Press ya juzi anakuambiaje? Mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Mara kwanza sema hata nikiondolewa, mara anasema hata mimi ni mwanachama halali. Na Mbowe kawaambia kabisa, kawaambia kina Heche, kawaambia vijana wake kina Mnyika, mkimleta huyo mtu na kuja kudai madeni yangu yote na kisha Chadema inafilisika. Na kuja kudai madeni yangu yote na kisha Chadema inafanyaje? Inafilisika. Hao wanaotutukana sisi waendelee kututukana. Walitutukana kuhusu Mbowe na Lissu. Tukamwambia Mbowe, Lissu anakunyang'anya chama. Ushanifahamu? Akamnyang'anya. Ndugu yangu huyo. Huyo akasema bwana apite Lissu ili chama kife. Mimi nikamwambia chama kife. Mimi nikamwambia apite Mbowe. Huyu bwana akapita Lissu, chama kweli kimekufa. Ushanifahamu?
Mimi nawajua wale, nimeishi nao.
Mimi nakwambia huyu serikali Chadema. Wewe mwenyekiti.
Wewe unajua kabisa kwamba angekuwa Mbowe uhai ungekuwa.
Angekuwa Mbowe angetusumbua sana. Kwa sababu Mbowe ni mjanja. Hata hiyo anamuita dalali nayo sio mchezo. Mbowe ni mjanja. Mbowe ana uwezo wa kufanya maridhiano alafu akatoka akawatandika. Ndio maana unaona chama kilikuwa kinakuwa taratibu. Ujue CCM ni dude kubwa. Kwa mfano leo akitoka sijui nani, Dr. Magufuli yupo, wapo wengi. Hebu fikiria tu nani, fikiria yupo nani, yupo Dr. Hussein Mwinyi, yupo Dr.
Yuko Dr. Samia.
Samia, yupo makamu wa kwanza wa pili wa rais wa Zanzibar yule yupo, wapo wengi wamejaa, waziri mkuu yupo, sawa, Mpango yupo. Kwa hiyo watu ni wengi. Huku chama hiki kuanzia miaka hiyo unakumbuka wewe majina unayajua ni yale yale. Ni Mbowe, ni Lissu, ni Lema, ni Heche, wale wale.
Haya huko.
Kwa huku kwa akitikise leo kuna vijana wametokeza.
Namwanza kwenye Mkapa tu. Kwa na Mkapa akaja JK, wakatamba sana kina mzee nani hawa, kina mzee Butiku wakatamba sana.
Wanatoka wanakuja wengine.
Wakatamba wengi, vigogo wengi, kina mzee Ngopinda wakatamba sana.
Leo kuna vigogo wangapi?
Kwa mzee Mkapa angalia leo.
Ona leo CCM kuna leo Biteko katoka huko sijui wapi ni kigogo ndani ya CCM. Manake CCM michakato au vijana wanalelewa, wanatengenezwa kule.
Wanapikwa.
Ametoka Lissu, akitoka na Heche chama kimekufa. Hakuna mwingine. Nani yupo? Sema wewe mwenyewe nani yupo?
Kuna
Hawatengenezi watu.
Hawatengenezi watu kwa sababu yule aliyopo madarakani anataka yeye ndiye awe na sauti moja ya kusema tu.
pale
Na ndio maana msemaji wa chama kile alikuwa Lissu, akitoka anakuwa Heche. Baada ya hapo Heche kazuia watu.
na ukionekana Chadema wao nasema Wanakuumiza kama walivyomuumiza ubwana.
Yeah. Hawataki.
Ukionekana ni msemaji au
Yeye inabidi tafute muda tuje kuizungumza historia yako ya kuumizwa ilikuwaje.
Nitaenda kwa
Na kutegea muda, je, ilikuwaje mpaka wakakuteka?
nitasema tu. Kila kitu nitasema.